Nitakuwa na somo zuri ambalo linaitwa Kisima cha Baraka.
Yes.
Hebu ongea maneno hayo, kisima cha baraka.
Amina. Kisima cha baraka.
Kuna watu wengi ambao wanatafuta chanzo cha baraka zao kiko wapi, wanatafuta mafanikio yao yako wapi, lakini visima vyao vya kuleta baraka vimefungwa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Sema amen.
Amina.
Mungu alipokuwa anamuumba mwanadamu, alimwandalia kila kitu unachokiona duniani.
Hey. Yes.
Mungu alipoanza kumuumba mwanadamu, alijua atakula nini alijua atavaa nini, alijua ataishi wapi, alijua mwanzo wake na mwisho wake uko wapi.
Hey, hey. Kabisa. Ndio. Yes. Uko wapi?
Sema tena amina.
Amen.
Mungu anapokuleta duniani mama, anajua kabisa mwanzo wako mpaka mwisho wako utakuwaje.
Hey. Ndio.
Mungu anapokuleta duniani kijana, anajua mwanzo wako mpaka mwisho wako utakuwaje.
Utakuwaje? Hey. Ndio. Utakuwaje?
Hebu piga makofi mengi kabisa.
Amina. Yes.
Adui anachofanya ni kuhamisha ule mwisho, nani zile ile nafasi ya baraka, akakupa matatizo.
Hey. Ndio. Yes. Oh my God.
Adui anachofanya anakuhamisha kwenye nafasi ya baraka, anakupa nafasi ya mabaya.
Hey. Ndio. Yes.
Sema tena amina.
Amen.
Leo kila ubaya uliosukumiwa upigwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Na yeyote aliyekuwekea mabaya, yale mabaya na ageuza mpate mwenyewe kwa jina la Yesu.
Hey.
Sema tena amina.
Amina.
Wakati Mungu anamuumba mwanadamu, ukisoma kitabu cha Mwanzo 1 na kuendelea, maandiko yanasema Bwana Roho Bwana Mungu alikuwa juu ya uso wa maji.
Ndio. Yes. Amen.
Mungu akasema iwe nuru.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Amen. Uumbaji wa kwanza wa Mungu ulikuwa kwenye nini? Kwenye nuru.
Yes.
Ndio. Ina maana maisha yako akikosa nuru, utaona vitu vya watu vinaendelea, lakini vya kwako vipo gizani, havina hatua.
Hey. Amina. Amen.
Ukiwa gizani, watafanikiwa wengine walio nyuma yako, lakini wewe hautafanikiwa.
Hey. Ndio.
Ila kuanzia leo giza ambalo limekamata baraka zako, ninaliamuru liondoke kwa jina la Yesu.
Yote.
Na aliyetamka mabaya, aliyetamka giza, aliyefunga maisha yako, zile kamba anazigeuza ziende zikamfunge mwenyewe kwa jina la Yesu.
Yeyote. Hey. Yeyote. Ndio. Chapa, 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 chapa.
Hebu piga na kelele nyingi, sema amina.
Ya, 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 amina.
Sema tena amina.
Amina.
Mungu alipokuwa anamuumba mwanadamu hakumtupa wala kumwacha kae hali ya utumwa, hapana.
Ndio. Oh yes.
Alimwandalia kila kitu.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Ukisoma maandiko vizuri, kitabu cha Mwanzo utaona pale Mungu akaumba miti, akaumba milima, akaumba mito, akayatenga maji na maji papatikane pakavu.
Hey. Ndio. Yes.
Pale pakavu ni ili mwanadamu aweze kukanyaga pale.
Kabisa kabisa.
Sema amina.
Amen.
Mungu akaumba miti ya matunda, matunda tule tupate afya.
Ndio. Hey, hey.
Mungu akaumba mboga mboga.
Hey.
Sema amina.
Amina.
Unakulaje mboga bila ugali?
Hapo sasa.
Leo Mungu akufungulie riziki nzuri kwa jina la Yesu.
Napokea.
Maisha ya watu wengine yamekamatwa, anapata vitu vinaitwa makombo.
Hey. Yes.
Sema amina.
Amen.
Kazi wanafanya wote, lakini wengine wanainuka, yeye amesha yuko chini pale pale.
Hey. Oh my Lord.
Wengine wanabarikiwa, yeye yuko chini.
Yuko chini.
Aliyekushusha leo unainuka kwa jina la Yesu.
Napokea.
Leo somo langu linaitwa kisima cha baraka.
Yes.
Unajua tafsiri ya kisima?
Ndio.
Kisima ni mahali ambapo pana chemichemi ya maji inayobubujika ili kuleta maji na hayakauki pale.
Eh. Amina.
Sema amina.
Amen.
Chemichemi ambayo inazalisha maji.
Ndio.
Chemichemi ambayo inazalisha nini?
Maji.
Maji.
Oh yes.
Kumbe baraka zako zikikosa chemichemi, utapata leo ndogo, kesho utazikosa kabisa.
Ndio. Kabisa.
Leo naenda kuifungua ile chemichemi ambayo Mungu amekuandalia.
Yes.
Baraka zisikauke kwako. Kama ni biashara isikauke kwako. Kama ni ndoa iwe na amani. Kama ni watoto wafaulu. Hebu weka mikono juu, sema napokea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema amina.
Amina.
Unajua tafsiri ya kisima wewe?
Hey, hey.
Kisima kikiwekwa hapa, hata waje watu 100 wanachota maji lakini anajaa tena, wanachota anajaa tena.
Hey, hey. Ndio. Yanajaa. Yanajaa tena.
Na mimi naamuru baraka zako zijae kila siku kwa jina la Yesu.
Hey, hey.
Ninamtabiria dada mmoja hapa, baraka zako ziongezeke kila siku. Wanapopungukiwa wengine, wewe nenda kaongezeke. Wanapokoma wengine, wewe nenda kastawi kwa jina la Yesu.
Chapa, chapa, chapa.
Sema amina.
Amina.
Kisima hata uwe na pipa.
Unachota maji ukija dakika 2 zimejaa tena. Ukichota maji ukirudi amejaa tena. Na mimi nakutamkia upako wa kufurika hapa. Kisima chako cha baraka kifurika. Ninamwona mama mmoja hapa anaenda kumiliki makubwa kwa jina la Yesu.
Inuka piga makofi sasa.
Sema amina. Namwona binti mmoja aliyedharaulika. Dharau inaisha, heshima inajengeka kwa jina la Yesu. Namwona kijana mmoja hapa ambaye mfuko hauna kitu. Kuanzia leo akikute kitu kwa jina la Yesu. Miongoni mwa mama wenye biashara kubwa ni wale wanaotoka kanisani na kwenda kwenye biashara. Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
Vigelegele, wamama vigelegele. Chapa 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 chapa. Yes.
Kisima cha baraka.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Baraka ni nini?
Ndio.
Baraka ni uwezo ambao Mungu anamwachilia mwanadamu.
Amen.
Baraka ni uwezo ambao Mungu anamwachilia mwanadamu ili kufanya maisha yake apate kustawi.
Amina. Kabisa kabisa.
Baraka ni nguvu ambazo Mungu anampa mwanadamu ili kila anachokifanya kipate kuendelea.
Ndio. Hey. Amen.
Baraka ni nguvu ambazo Mungu anampa mwanadamu kama ni biashara ipate kwenda.
Ndio. Kabisa.
Kumbuka baraka sio pesa, ila baraka inavuta Amina.
Amen. Pesa. Kabisa kabisa.
Baraka ni mvuto.
Yes.
Baraka ni nini?
Ni mvuto.
Fikiria wewe unafanya biashara, wateja hawaji.
Hapo sasa.
Mvuto unao?
Hapo haupo.
Mvuto unao?
Haupo hapo.
Wewe ni mwalimu, kila siku haupandishwi cheo.
Hey.
Mvuto unao?
Hapana, haupo.
Wewe ni umesoma vizuri lakini kazi haupati. Mvuto unao?
Haupo.
Hakuna.
Hapo.
Leo unaenda kuweka hapa kwa jina la Yesu. Na ile nafasi yako iliyopotea, walioiba nyota zako, walioiba baraka zako, leo nazivuta kokote ziliko, zikuchilia kwa jina la Yesu.
Yeah.
Sema tena amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kuanzia leo maisha yako natabiria baraka yaende kustawi kwa jina la Yesu.
Napokea. Ay. Yes.
Nisikilize, kisima chako cha baraka kikikauka, kisima chako cha baraka kikikauka, utakuwa ni mbunifu sana.
Amen. Ndio. Amen. Yes.
Utaanzisha vitu vingi, ni kweli.
Ndio.
Utaanzisha duka, utaanzisha biashara, utaanzisha ufugaji, utaanzisha ukulima, lakini kwa sababu baraka imekauka, na vyote vinakauka ndani yako.
Ndio. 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 Kabisa kabisa. Yes.
Umewahi jiuliza nini ambacho kinatokea? Biashara yako inaanza vizuri, inainuka, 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 alafu ikifika pale inazima kama mshumaa.
Yes.
Umewahi jiuliza kuna nini pale?
Amen.
Umewahi jiuliza mwezi huu unakamata fedha, alafu mwezi mwingine ukipinduka wanakuzima kama mshumaa, haupati kitu.
Ndio. Wow. Oh my Lord.
Nini kiko hapa?
Nini hicho?
Je, chemichemi yako ya baraka iko hai?
Hapana.
Sema amina.
Amen.
Hebu waza nje ya box. Sema amina.
Yes. Amen.
Waza nje ya box.
Amina.
Biashara ulionayo hauna mpinzani pale, labda ni duka, mtaa mzima hakuna duka.
Yes. Yes. Hakuna.
Sema amina.
Amen.
Mtaa mzima hakuna duka, alafu from nowhere umeanzisha lile duka, wateja wanahama wanaenda kununua mbali, na wewe uko hapa.
Hakuna. Yes.
Nini kiko hapa?
Yes.
Wewe unauza samaki, masamaki umeweka hapa na mwingine ameweka hapa.
Yes. Yes.
Mteja anatoka huko anazipita za kwako aende anunue za yule wa mwisho, na ukiviangalia ni vidogodogo.
Tena za kwako ndo nzuri.
Nini kiko hapa?
Yes.
Wewe unauza mkaa, mko labda watatu, wewe uko mwanzoni, mteja anatoka anaenda kununua mkaa kule.
Hey. Ndio. Mtu wa mwisho.
Nini kiko hapa?
Yes.
Chemichemi yako ya baraka imefunikwa.
Amina.
Chemichemi yako ya baraka imezimwa.
Ndio.
Chanzo cha kushtua zile baraka zako kimepotea.
Yes.
Leo nimekuja nizibue zile baraka zako kutoka mbinguni.
Yeah. Yes.
Maandiko anasema utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Unaingia kwenye kisima cha baraka, chota zile baraka ukiinuka enda nazo.
Ungeinuka ungepiga makofi wewe. Chapa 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 chapa. Wamama vigelegele viko wapi? Piga kwa Bwana. Yes.
Sema tena amina.
Amen.
Kuna watu leo maisha yao yanaenda kubadilika.
Ay.
Ile roho ya ukame inaisha.
Inaisha.
Adui wanahamisha maisha ya watu.
Ndio.
Ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa nafasi ya baraka.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Unisikilize, Mungu anakupeleka mahali pazuri.
Ndio.
Ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa nini? Nafasi ya baraka.
Yes.
Kila mwanadamu unayemwona ana nafasi yake.
Ndio.
Ndio maana sio wote ambao tutakuwa madaktari.
Kabisa kabisa.
Hapana.
Hapana.
Sio wote tutakuwa mapolisi tuvae magwanda.
Hapana.
Hapana.
Sio wote tutakuwa walimu tufundishe, hapana.
Hapana.
Sio wote tutakuwa wafanyabiashara, hapana.
Hapana.
Sio wote tutakuwa wakulima, sio wote tutakuwa wafugaji.
Hapana. Hapana.
Mwingine akiwa mvuvi, mwingine aje anunue ule uvuvi wa yule aliyevua.
Ndio. Kabisa kabisa.
Wewe ukiwa mfanyabiashara, mimi niwe ni mkulima, nilime nikuuzie mazao ili uyauze kwa jina la Yesu.
Hey! Ndio. Hey! Amina.
Sema amina.
Amina.
Na Mungu amemwandalia kila mtu njia yake.
Kabisa.
Mungu amekuandalia njia kwamba ukilima ndio maisha yako yanaenda kufanikiwa pale.
Ndio. Kabisa kabisa. Yes.
Chapa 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 chapa.
Amen.
Mwingine ameandikiwa asome, akae darasani asomewe, alafu akishasoma apate cheti, aende akae mahali benki atutunzie fedha.
Hey! Kabisa.
Sema amina.
Amina.
Yaani asubiri si tutoke jasho tupeleke pale benki, alafu yeye ndo aitwe manager wa benki CRDB.
Yes. Yeye apokee zile pesa.
Yeye azitunze pale, kwamba sisi hatuwezi kutunza, yeye atutunzie.
Hapo sasa. Hey, tayari.
Sema amina.
Amina.
Mwingine anaishi kwa kutegemea cheti alichonacho.
Yes.
Amesoma, ameajiriwa hotelini, anaitwa hotel management.
Hey. Hapo sasa.
Sema amina.
Amen.
Lakini wengine wameandikiwa maisha nini? Ulime.
Yes.
Kulikuwa na watu wawili ambao Mungu aliwaumba.
Ndio.
Mtoto wa kwanza alikuwa na sifa ya kwamba nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana, aliitwa Kaini.
Yeah. Yes. Amen.
Nani?
Kaini.
Kaini.
Yes.
Alafu mtoto wa pili aliitwa Habili.
Hey. Yes.
Kaini alikuwa ni mkulima, Habili akawa ni mfugaji.
Ndio. Yes.
Sema amen.
Amen.
Siku moja wameenda kwa Mungu. Kumbuka, chochote unachokifanya bila kuwa na nguvu ya Mungu unaishia pabaya.
Ndio. Hey. Ndio. Kabisa kabisa.
Kama ni biashara unaifanya bila kuwa na nguvu ya Mungu ya umiliki, unaishia pabaya, itafilisika, itakupa hasara.
Yes. Ndio. Yes. Amen. Yes.
Habili alikuwa ni mfugaji, Kaini alikuwa ni mkulima.
Ndio. Amen.
Watu wote wale walitakiwa wapeleke sadaka kwa Mungu, ishara ya kumheshimu Mungu.
Hey. Yes. Amina.
Sema amina.
Amen.
Kaini kwa sababu alikuwa ni mkulima, awamu hiyo akalima pilipili, Mungu akale pilipili, zikamwasha Mungu.
Ndio. Hapo sasa. Yes. Ongeza makofi makubwa kama unaelewa somo la leo. Yes.
Kaini alipeleka vitu vya ajabu ajabu, lakini Habili alichagua kondoo alionona akampelekea Mungu.
Ndio. Yes.
Mungu akaikubali sadaka ya mdogo, akaikataa sadaka ya mkubwa.
Yes.
Chuki ikaingia pale pale. Kwa nini sadaka yangu ikataliwe alafu ikubalike ya mdogo?
Amen. Kwa nini? Yes.
Nisikilize, ni kama ilivyo jamii ya leo.
Amen. Yes.
Mtu akikuona biashara yako inainuka, anainua vita pale, lakini amesahau na yeye akijiambatanisha na madhabahu, Mungu anakuinua.
Kabisa kabisa. Hey. Kabisa kabisa.
Hayupo aliyepanda sadaka kanisani kama umepanda kwa roho moja, kama umepanda kwa roho moja alafu Mungu asijibu sadaka yako, hayupo.
Ndio. Yes. Ndio. Haipo. Yes.
Sijawahi kuona, sijawahi kuona.
Kabisa kabisa. Amina.
Kuanzia nimeanza kusoma Biblia, sijawahi kuona mtu akapanda sadaka yake mahali sahihi kwa moyo mmoja alafu Mungu asijibu sadaka yake.
Hey. Yes. Ndio. Hey. Moja. Haipo. Mimi.
Lakini yeyote ambaye anapanda sadaka, Mungu alimpa nani upako mmoja wa ajabu.
Yes. Amina.
Alisema nijaribuni, katika Malaki 3, nijaribuni muone kama sitawabariki na kuwafungulieni madirisha mbinguni hata isiwepo nafasi ya kuweka.
Yes. Ndio. Amen. Yes. Amina. Kabisa.
Tena hakuishia kuwabariki tu, akasema nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye.
Hey, hey. Ndio. Yes. Amina. Ongeza makofi kabisa kama unaelewa pointi kabisa hiyo.
Unajua pointi hiyo?
Yes.
Ni Malaki 3:10.
Amen.
Leteni zaka kamili ghalani, ili ikiwemo chakula nyumbani mwangu, mkanijaribu kwa njia hiyo.
Yes. Amina. Okay.
Unaona, mkanijaribu kwa njia hiyo ya sadaka, asema Bwana, ili muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kuweka.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amina. Yes.
Ina maana, ngoja nitoe hii point afu nielekee na kutaka kukupeleka.
Amina.
Leo Mungu ameniambia niongee na Watanzania. Sema amina.
Amina.
Watu wengi wamekuwa wakiingia kanisani, anaomba kwa spidi, anatoka mpaka jasho, anapanda na sadaka yake pale, anatoa sadaka yake tena nzuri tu, sio sadaka ndogo, sadaka nzuri tu anatoa pale.
Ndio. Yes. Kabisa. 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 Yes. Amen.
Lakini Mungu anageuka, haiangalii ile sadaka wala hayasikii maombi.
Yes.
Anaanza kulalamika, Kanisa hili hapa sio pa kweli.
Amina.
Nimeomba, nimetoa sadaka, lakini sijaona Mungu akinijibu.
Sijaona kijibu.
Anaondoka.
Yes.
Shida sio kanisa, shida lipo kwako.
Kwangu.
Sema amina.
Amen.
Watu wengi wanapenda akitoa sadaka aanze kusifiwa. Umemwona Margaret?
Ndio.
Amenunua joho la mchungaji hili. Yaani bila Margaret nisingevaa. Li Margaret ndio linatembea kama lina minyoo.
Yes.
Mimi ndio nimenunua lile joho.
Yes.
Mimi ndio nimenunua.
Makofi makubwa tena. Yes.
Watu wengi wanapenda anapoingia kanisani, kama yeye ni daktari, basi na mchungaji naye amheshimie, wewe ni daktari, kaa kiti cha mbele.
Ndio. Hey.
Kanisani hakuna hivyo vitu.
Hakuna.
Watu wengi hupenda ana cheo chake ofisini kwake akilete na kanisani.
Ndio. Hapana.
Hivi tukitambulishana vyeo tutakaa hapa?
Yes. Hapana tuwezi.
Sema tena amina.
Amina.
Ukiingia kanisani, hata kama wewe ni daktari, hata kama wewe ni askari, hata kama wewe ni injinia, uinjinia wako uweke mlangoni pale.
Ndio. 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 Weka pale.
Ukiingia ingia mnyenyekevu
Kabisa. Yes. Makofi yako wapi? Nimewachoma nini? Ongeza makofi makubwa. Yes.
Ndio maana hapa kwangu mwenye pesa na asiye nazo wote wako kitu kimoja.
Hey, hey. Ndio. Kimoja.
Yaani tajiri na maskini wote ni level moja.
Hey, hey. Kabisa.
Sina kiti VIP kwamba hapa akae mwana mamilioni.
Hapo sasa.
Mamilioni ya kwako kwako kwako. Hapa wewe ni kawaida, ingia ukae chini.
Kabisa kabisa.
Yes. Sema tena Sasa fikiria tukibagua haya.
Amina. Hey, Ndio.
Huyu ana mahela. Huyu hana hela.
Hey,
Alafu tunyenyekea huyu tumwache huyo.
hey.
Anajisikiaje huyo?
Atajisikia vibaya sana.
Umemharibia ibada, hujamharibia?
Umemharibia.
Mfano.
Yes.
Sema ehe.
Ehe.
Huyu amewahi.
Ndio.
Amekaa hapa mbele.
Ndio.
Alafu yule mwenye hela ana maplado yake amechelewa.
Yes. Ehe.
Kapaki pale plado.
Yes.
Kuanzia mchungaji mpaka wasaidizi wake wanaanza kumfuata makalioni. Mama, mama. Alafu anakuja, wewe inuka, inuka, inuka. Kakae pale, mama kaa hapa. Hujamharibia ibada huyo?
Umeshamharibia kabisa.
Ushamkwaza.
Shamkwaza huyo.
Kuna Mungu wa mipaka kwamba huyu akae hapa, huyu asikae hapa. Yuko Mungu wa namna hiyo?
Hapana. Yes.
Yuko Mungu wa namna hiyo?
Hayupo.
Hapa kwangu ukiingia hata kama una mamilioni wewe ni level moja na
Kabisa kabisa. Yes.
Na utakaa huku huku, hamna kwamba kakae kule.
Hapana, utakaa nyuma.
Kuheshimiwa ni Mungu mwenyewe.
Kabisa.
Wa kutukuzwa ni Mungu mwenyewe. Wa kuabudiwa ni Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe.
Kuna mwimbaji mmoja alikuwa na akili nzuri. Akaimba, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe.
Yes. Oh, yes.
Mungu.
Yes.
Kamwe usimwabudu mwanadamu ili upate chakula.
Ndio. Amina.
Usinyenyekee mwanadamu ili upate mavazi.
Amina.
Usivunje heshima yako ili upate kodi ya nyumba. Jenga imani yako kwa Mungu, atakuvusha. Maandiko anasema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu.
Amina.
Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Binti, ukiendekeza roho ya utegemezi, unaishi kwenye kivuli cha laana.
Kabisa kabisa.
Oh, mimi bila huyo siwezi kwenda.
Yes. Siwezi.
Ananiweka mjini, anakuweka mjini, yeye ndio pumzi yako.
Hapana. Yes.
Oh, huyo ndio sponsor ananiweka mjini.
Yes.
Oh.
Yes.
Akifa leo utaishije?
Utaishije wewe? Ongeza makofi.
Akifa leo utaishije?
Utaishije?
Nisikilize.
Hey.
Bosi anaheshimiwa, usimwogope.
Kabisa.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali, kumwogopa mwanadamu huleta mtego.
Ehe. Kabisa. Yes.
Sasa hivi tuna kizazi kibaya.
Ndio.
Waumini wanamwogopa mchungaji kuliko Mungu.
Kabisa kabisa.
Mkute muumini anaomba, oh Bwana Yesu asante na kushukuru. Mimi naitwa Mariamu, niko hapa.
Ehe.
Unanijua vizuri, amina.
Yes.
Hapo ni kule maombi hapo. Mwambie tupige magoti tuombe shukrani. Anaangalia alivyovaa, na dela langu hili nipige magoti.
Ongeza makofi kama unaelewa. Yes.
Lakini ngoja mchungaji wake apite namna hii.
Ehe.
Sema amina.
Amina.
Mchungaji anaona, hey, mchungaji Jani, mchungaji.
Yes.
Mnamnyenyekea mchungaji kuliko Mungu.
Sasa.
Kumbuka anayefanya kazi ndani ya mchungaji ni nani?
Ni Mungu. Yes.
Anayeponya sio mimi, ni Mungu.
Ni Mungu kabisa.
Acha mambo ya ajabu upate kupona.
Kanisa limevamiwa na maroho machafu. Ndio maana nyie waumini mnawageuza wachungaji kuwa miungu watu, na wanaacha kumtumikia Mungu, wanaanza kuendekeza tamaa.
Yes.
Muumini anamkuta mchungaji, yani wewe mchungaji Stani, wewe ndio mwisho yani.
Yes.
Yani wewe ukiangalia hivi yani na ile jicho lako ukiangalia hivi yani, yani mpaka mbingu zinatikisika namna hii.
Yes.
Mstari anarudia, mi kiboko. Kiboko.
Hapana, kiboko ni Mungu. Ongeza makofi makubwa.
Yes. Kiboko unamjua wewe kiboko?
Ndio, yes.
Kisima cha baraka.
Yes.
Kisima cha baraka. Anayeandika Mwanzo 21:19.
Yes.
Mwanzo 21:19.
Yes.
Mwanzo 21:19. Soma hapo mtu wa Mungu.
Mwanzo 21 mstari wa 19 nao unasema, Mungu akamfumbua macho,
Ndio.
Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji.
naye akaona kisima cha maji, Akaenda akakijaza kiriba, akakijaza kiriba maji,
Akaenda akakijaza kiriba maji, Hapo hapo piga makofi mengi kabisa.
akamnywesha kijana.
Amina. Yes.
Andiko linasema Mungu akamfumbua macho, naye akaona.
Ndio. Yes.
Sema amina. Mungu akamfungua macho. Mungu alipomfungua macho, ndipo yule jamaa akaona kisima cha maji.
Yes.
Kumbuka, maji ulimwengu wa roho huwakilisha Roho Mtakatifu.
Amen.
Maji ulimwengu wa roho huwakilisha baraka.
Amina.
Maji ulimwengu wa roho huwakilisha nguvu za Roho Mtakatifu.
Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Mungu alipomfungua macho ni kumuonyesha wewe hapa ulipo hapana baraka.
Kabisa.
Kisima chako kiko sehemu fulani.
Kipo hapo.
Sema tena amina.
Amina.
Na mimi leo natangaza hapa, aliyekupa upofu hauyaoni mafanikio, leo Yesu akufungue macho kwa jina la Yesu. Aliyefunga wateja wako, aliyefunga baraka zako, kuanzia leo sema funguka. Inua mikono yako juu, piga makofi mengi kabisa.
Amina. Yes.
Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji.
Ndio. Yes.
Alipoona kile kisima cha maji, hakunyamaza kimya.
Amina.
Alienda akajaza kiriba, akamnywesha na mtoto wake.
Ndio. Yes.
Na mimi naongea akaunti yako ijae pesa kwa jina la Yesu. Mahali hapo pana kisima cha maji cha baraka, na wewe umeingia hapa, chota ukainemeshe familia yako. Wewe unayeumwa magonjwa ndio mwisho kwa jina la Yesu. Wewe ambaye watoto wanafeli wafaulu kwa jina la Yesu. Wewe ambaye biashara haziendi ziende kwa jina la Yesu. Hebu sema nachota, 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 nachota kwa jina la Yesu. Piga makofi ya juu kabisa.
Amina.
Mungu akamfumbua macho.
Ndio.
Kuna watu macho yao yamefungwa, wanaona wanatembea gizani.
Hey.
Kuna watu macho yao yamefungwa.
Ndio.
Hebu mguse jirani namna hii, mwambie jirani, unaziona pesa kwenye pochi yako?
Jirani, Unaziona pesa kwenye pochi yako?
Mwambie jirani, unaiona faida kwenye biashara yako? Mwambie jirani, unaona akili za watoto wako zikiinuka?
Jirani,
Usisubiri jibu, geuka kwangu, geuka kwangu, geuka kwangu.
Yes.
Maana naweza kukupa jibu la ajabu ukaanza kucheka hapo.
Kabisa kabisa.
Amina.
Amina.
Kuna watu baraka zimefungwa hawaoni.
Kabisa. Ndio.
Kuna watu maduka yao, mtu anapita pale pale lakini anaona kama pamefungwa, kumbe pako wazi.
Hey. Oh my Lord.
Biashara za watu wengi zimefungwa.
Kabisa.
Maisha ya watu wengi yamefungwa.
Yamefungwa.
Mikono ya watu wengi imefungwa.
Imefungwa.
Hawaoni baraka.
Hey, yes.
Leo nakuombea Mungu akutumie malaika wakufungue macho kwa jina la Yesu. Wakufungue macho kwa jina la Yesu. Macho kuziona baraka zako.
Amina.
Yapokee kwa jina la Yesu. Sema tena amina. Inaweza kuwa wewe unatamani kuona maisha fulani kwenye baraka, kwenye maisha yako.
Amina.
Unatamani kufika kiwango fulani, lakini haufiki, ni kwa sababu wewe ni kipofu ulimwengu wa roho.
Ndio. Yes. Kabisa kabisa. Yes.
Una macho lakini hauoni.
Amen.
Una masikio lakini hausikii.
Kabisa.
Leo Mungu akufungulia kisima chako cha baraka.
Napokea.
Na unapotoka hapa nitakupaka mafuta maalum.
Hey, hey. Ndio.
Yale mafuta uchote baraka zako. Nenda ukastawi kwa jina la Yesu. Kwa Kuanzia kesho, kama kuna ofisi ya mtu itakuwa na wateja wengi, iwe ni ya kwako kwa jina la Yesu. Wewe mama ntilie, kama kuna mgahawa utakuwa na wateja wengi, uwe ni wa kwako kwa jina la Yesu. Wewe mfanya biashara, kama kuna ofisi itakuwa na wateja wengi, iwe ni ya kwako kwa jina la Yesu. Wewe mfanya kazi, mwezi huu anaenda kupromotiwa kuinuka, uwe ni wewe kwa jina la Yesu. Anayetafuta kazi, kama kuna watu wataajiriwa ndani ya mwezi huu wa 7 na wa 8, uwe ni wewe kwa jina la Yesu.
Yes.
Sema tena amina. Kama kuna watoto wanaenda kumaliza vizuri shule, wanaenda kufaulu vizuri, wewe ni watoto wa kwako kwa jina la Yesu. Nenda ukabarikiwe. Yeyote aliyekupa ukipofu, kuna watoto wana akili nyingi darasani.
Kabisa kabisa.
Kuna watoto wana akili nyingi sana.
Kabisa kabisa.
Akisoma hata ukikaa naye hivi unasema mwanangu atakuwa wa kwanza, lakini amemfunga siku ya mtihani anasahau majibu.
Oh my Lord. Yes.
Sema amina.
Amen.
Siku ya mtihani anasahau nini? Anasahau majibu.
Yes.
Leo Mungu amfungue macho mtoto wako na aende astawi kwa jina la Yesu. Ninapoongea Mungu amfungue macho, yale macho ya kufaulu afumbuke kwa jina la Yesu. Hebu piga na makofi mengi tena.
Yes.
Sema amina. Piga na vigelegele vingi tena.
Yes.
Mwanzo 21 mstari wa 25. 21 25.
Mwanzo 21:25.
Ndiyo.
Jina la Yesu.
Itikie tu kwa nguvu.
Kisha Ibrahimu akamlaumu.
Rudi tena.
Mwanzo 21:25. Anasema, kisha Ibrahimu akamlaumu Abimeleki
Kisha Ibrahimu akamlaumu Abimeleki
kwa sababu ya kisima cha maji
kwa sababu ya kisima cha maji
ambacho watumwa wa Abimeleki wamekinyang'anya.
Wamekinyang'anya. Inua mikono yako juu kabisa hadi kule nyuma. Sema Bwana Yesu, endapo baraka zangu zimenyang'anywa, sema Bwana Yesu, kama mafanikio yangu yamenyang'anywa na maadui zangu, kuanzia leo, yeyote yule aliyenyang'anya baraka zangu, ninamwamuru azirudishe kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, endapo baraka zangu zimenyang'anywa, Bwana Yesu, kama mafanikio yangu yamenyang'anywa kuanzia leo, aliyenyang'anya baraka zangu, azirudishe Jina la Yesu.
Sema Bwana Yesu, aliyenyang'anya baraka zangu, aliyenyang'anya kisima cha baraka zangu, leo leo akirudishe kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, baraka zangu, kisima baraka zangu, leo leo, Kwa jina la Yesu.
Piga makofi tena mengi kabisa.
Yes.
Ibrahimu akamlaumu Abimeleki akamwambia, mbona hawa watu wamenyang'anya kisima changu cha baraka?
Yes. Amen.
Hapana maji yako hapa.
Hey.
Wewe umenyang'anywa nini?
Ndio.
Unapoona maisha yaendi, kuna mahali baraka zako zimenyang'anywa.
Hey, hey. Papo hapo.
Unapoona kazi yako inakuwa na migogoro mingi, kuna mahali haki yako ya kumiliki imenyang'anywa.
Ndio. Ipo.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Angalia mikono yako namna hii. Sema wewe mikono.
Wewe mikono.
Nani amenyang'anya?
Nani amenyang'anya?
Uwezo wa kumiliki.
Uwezo wa kumiliki.
Sema wewe mikono.
Wewe mikono.
Nani ameiba?
Nani ameiba?
Uwezo wa kumiliki.
Uwezo wa kumiliki.
Nani ameondoa?
Nani ameondoa?
Baraka zangu.
Baraka zangu.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Anarudisha.
Anarudisha.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Piga na makofi tena mengi kabisa. Makofi bila vigelegele hayatakiwi. Piga vigelegele vingi. Ninachokiona kwako, kuanzia leo Mungu aenda kustawisha kwa jina la Yesu.
Ndio. Napokea.
Kuanzia leo Mungu akupe kibali kikubwa.
Napokea.
Kuanzia leo Mungu akupe mafanikio.
Napokea.
Kuanzia leo Mungu akupe neema.
Napokea.
Mungu akupe mwanzo mpya.
Napokea.
Chochote kilichowekwa chini, kiende kiinuke kwa jina la Yesu.
Napokea. Napokea.
Sema amina.
Amina.
Kisima cha baraka.
Amen.
Familia ikikosa kisima hiki cha baraka, mama ataishia kwenye nyumba ya kupanga.
Ndio. Yes.
Baba ataishia kwenye nyumba ya kupanga.
Amina.
Na watoto watapanga.
Kabisa.
Na wajukuu watapanga.
Yes.
Nguvu ya kujenga watakosa.
Amina. Yes.
Familia ikikosa kisima cha baraka.
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Familia ikikosa kisima cha baraka, itakuwa ni nyumba ya madeni kila siku.
Amina. Oh my Lord.
Familia ikikosa kisima cha baraka, hawatatoa wasomi.
Ndio. Kabisa kabisa.
Elimu pia ni moja baraka.
Kabisa.
Maandiko yanasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake.
Amen.
Maana huo ndio nini? Uzima wako.
Kabisa kabisa.
Uzima upo kwenye elimu.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Elimu huondoa ujinga ndani ya kichwa.
Ndio.
Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa sababu hawana nini? Elimu.
Yes.
Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Kisima cha baraka kikiwa kipo ndani, chemichemi ya kuchukua baraka ikiwa haipo, kiwango cha maisha yako kitakuwa ni kile kile miaka nenda rudi.
Ndio. Yes. Oh my Lord.
Kuna watu wanaanzisha ujenzi, anajenga, akifika hapa hela zinaisha.
Yes. Oh my Lord.
Hela zikiisha, anakaa hapo hapo anakaangalia kajengo kake, da, na hawezi kuendeleza.
Yes.
Kwa sababu gani? Hana chemichemi ya baraka.
Amen.
Adui akikunyang'anya uwezo wa kumiliki, na chanzo cha baraka zako kikikamatwa, utaingia kwenye biashara yako namna hii, utatoka ukiwa vile vile.
Hey. Ndio. Yes. Amen.
Hakuna chemichemi.
Oh my Lord.
Hakuna nini?
Chemichemi.
Hakuna chemichemi.
Yes.
Naongea na mtu hapa.
Amen.
Naongea na mtu hapa.
Amina.
Kuna watu wengi ni wafanyakazi maarufu.
Ndio.
Kuna watu wengi ni wafanyabiashara maarufu.
Amen.
Lakini anauza tokea asubuhi, mama wake ameamka saa 11.
Yes.
Saa 11 uko barabarani anauza mpaka jioni saa 2 au saa 3.
Amina. Yes. Hey.
Lakini akikaa hivi haioni faida.
Yes. Yes, oh my Lord.
Haioni faida.
Yes.
Na mgongo unauma, kiuno kinauma, kichwa kinauma, kila kitu kinamsumbua pale.
Yes.
Haioni nini? Faida.
Faida. Yes.
Sema amina.
Amen.
Inaeleweka?
Amina.
Kijana, ukikosa kisima cha baraka, kuwa na kisima ni moja, lakini kile kisima kina chemichemi ya kufanya mapya yaibuke.
Hey. Ndio. Yes. Hapo sasa.
Kijana, ukikosa kisima cha baraka, maisha yako yatakuwa ni yale yale kama ya wazee.
Ndio. Oh my Lord.
Hautaona mwanzo wala mwisho mzuri.
Kabisa kabisa.
Kuna mtu alitoka kijijini akasema, ninaenda mjini kutafuta maisha.
Ndio. Yes.
Ninaenda wapi?
Mjini.
Mjini nikatafute maisha.
Yes.
Amekaa mjini miaka mingi.
Ndio.
Ukimtofautisha yeye na wale wa kijijini, hawana tofauti.
Hey.
Labda rangi tu wa mjini kidogo ameng'ang'aa kidogo kwa sababu ya joto.
Kabisa kabisa.
Ila maisha ni yale yale.
Ni yale yale.
Mfukoni hamna hela ni vile vile.
Hey.
Anakula mara moja kwa siku ni vile vile kama wale wa kule.
Ni vile vile.
Bora hata wale wa kule wakila wanakula ugali ni kubwa kwa sababu wanaweza wakalima.
Kabisa kabisa.
Sema amina.
Amen.
Leo aliyenyang'anya kisima chako cha baraka aenda kuachie kwa jina la Yesu.
Yes. Napokea.
Aenda kuachie.
Napokea.
Nami naona mwanzo mpya kwa watu hapa.
Yes.
Naziona baraka kwa watu hapa.
Ndio.
Nauona ushindi kwa watu hapa.
Ndio.
Naona kuinuka hapa.
Ndio.
Hata kama umewekwa chini miaka mingi, sasa hivi nabadilisha roho ya mateka.
Hey! Aha!
Uende ukainuke tena.
Yes!
Mungu alitoa upako mmoja akasema, hamtakuwa mkia, mtakuwa vichwa kwa jina la Yesu.
Hey, hey! Ndio. Amina.
Hamtakuwa wa mwisho, mtakuwa wa kwanza.
Yes!
Hamtakuwa nyuma nyuma, nenda kawe mbele kwa jina la Yesu.
Yes!
Kuna baraka za mtu zimezikwa hapa.
Ndio.
Na mimi nazitibua ziamke kwa jina la Yesu. Na zinapoamka nenda katawale kwa jina la Yesu.
Napokea. Yes.
Sema tena amina.
Amen.
Mabinti hawana mbele, hawana nyuma, ni kwa sababu visima vya baraka vimefungwa.
Yes. Oh my Lord.
Wamama wana huzuni.
Oh yes.
Amezaa binti mzuri afu binti haolewi.
Hapo sasa. Yes.
Amezaa kabinti kazuri kanaishia kumletea tu wajukuu pale pale nyumbani.
Hey.
Limimba la kwanza.
Eh.
Mama, bahati mbaya.
Yes. Hey.
Bahati mbaya ulipokuwa unaingia Mariamu wote aliyokujua.
Hapo sasa, hapo sasa. Yes.
Haukujua.
Ongeza makofi kama unaelewa mama. Mbona mmekaa kimya? Yes.
Sema amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Na Mungu akufungulie baraka zako kwa jina la Yesu.
Napokea.
Sema tena amina.
Amina.
Mwanzo 26. Mwanzo 26 kuanzia mstari wa 19.
Yes.
Shuka nao kama maji binti yangu, na Mungu apate kuwabariki.
Yes.
Shuka nao kama maji binti yangu.
Mwanzo 26. Watumwa wa Israeli wakakichimba
Soma vizuri hapo, watumwa nani? Isaka.
Watumwa wa Isaka.
Hapo umesoma vizuri. Anza tena.
Watumwa wa Isaka wakakichimba katika lile bonde
Watumwa wa Isaka wakaenda wakachimba kisima kingine katika bonde,
Ndio. Yes.
Wakapata kisima cha maji
wakapata kisima cha maji.
yanayobubujika.
Unajua maana ya kububujika? Maana yake yanachemka hivi, si ndio eh?
Amen. Amina.
Yanachemka hivi eh? Inua mikono yako sema baraka zangu zichemke kwa jina la Yesu.
Yes. Baraka zangu zichemke kwa jina la Yesu.
Sema baraka zangu zichemke.
Baraka zangu zichemke.
Weka mikono yako namna hii, sema baraka zangu zichemke.
Baraka zangu zichemke.
Sema fedha zangu zichemke.
Pesa zangu zichemke.
Aliyekamata aungue kule kule aliko.
Kamata. Kule kule.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema utajiri wangu popote ulipozikwa uchemke namna hii, chemke namna hii.
Utajiri wangu popote ulipozikwa uchemke namna hii.
Sema uchemke, chemka, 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 chemka.
Chemka, chemka.
Alafu piga na makofi mengi tena.
Amina.
Mstari wa 21, wakachimba kisima kingine wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakikugombania, akakiita jina lake Rehoboth.
Yes. Yes.
Akasema, kwa kuwa sasa Bwana, Bwana, Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi.
Ndio. Hey. Ndio. Hey. Hey. Ndio. Hey, hey. Ndio. Oh my Lord.
Piga makofi mengi kabisa.
Yes.
Isaki nani, Mwanzo 26:22 nasema akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakugombania, akakiita jina lake Rehoboth.
Ndio. Hey, hey. Hey. Ndio. Yes.
Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi.
Akasema. Hey, hey. Yes.
Nataka nikwambie jambo moja.
Makofi makubwa kabisa. Yes.
Nataka nikwambie jambo moja. Sema amina.
Ndio. Amina.
Niseme nisiseme?
Sema.
Niseme.
Sema.
Ile biashara ambayo umeweka pale na haina wateja, yaweza kuwa watu wana biashara za majini.
Ndio. Hey, hey.
Ile biashara ya kwanza naifunga ulimwengu wa roho, lakini biashara yako ya kesho inaenda kustawi pale pale kwa jina la Yesu.
Ndio. Tangazo limetoka madhabahuni.
Sikia,
Ongeza makofi makubwa.
Mungu anaenda kukufanyia nafasi.
Hey, hey.
Mungu anaenda kukufanyia nafasi, na nafasi ya Mungu akikufanyia hakuna kuizuia.
Ndio. Hey. Kabisa kabisa.
Kumbuka jambo moja, hakuna anayeweza kuzuia baraka za Mungu.
Ndio. Kabisa.
Hata awe ni mchawi hawezi kuzuia baraka za Mungu.
Kabisa.
Hata awe ni mama yako hawezi kuzuia baraka za Mungu.
Amina.
Hata awe ni bibi mganga hawezi kuzizuia.
Hawezi.
Atakuchelewesha tu, lakini leo nafumua mafuriko hapa. Sema napokea kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Mungu akufanyia nafasi ya kuinuka.
Amina.
Ninaona ishara ya kuinuka mtu mmoja hapa, anaenda kuinuka mara saba zaidi. Ninaiona biashara mtu mmoja hapa inaenda kuleta wateja na faida nyingi. Nisikilize, biashara moja ikuzalia ya pili, duka moja likuzalia ya pili, ofisi moja ikuzalia ya pili, gari moja likuzalia ya pili.
Ndio. Napokea. Napokea.
Natangaza, nenda, Mungu akupe nafasi kwa jina la Yesu. Mungu akupe upendeleo.
Napokea.
Unajua maana nafasi hiyo? Nafasi ni upendeleo Ukipewa nafasi fulani, nafasi huwakilisha cheo.
Kabisa. Kabisa.
Sema amina.
Amina.
Nafasi huwakilisha utawala.
Ndio.
Na mimi leo naongea mtaani kwako, hakuna mchawi atakuwa juu yako kwa jina la Yesu.
Yes.
Hakuna mwenye biashara ya madawa atakayeuza kuliko wewe.
Hayupo. Hayupo.
Kuanzia leo wataingia na mailizi namna hii, lakini atakufa kuacha wewe uuze.
Hey. Ndio. Kabisa kabisa.
Na yule anayefanya biashara na madawa, anayefanya biashara na majini, anayefanya kwa mailizi, kuanzia leo biashara yake ikauke kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yes! Nisikilize.
Ndio.
Maandiko yanasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Ndio. Ni nani?
Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Ndio. Ni nani huyu?
Kazi ya Mungu ni kukufanyia nafasi.
Kabisa kabisa.
Mahali ulipoona wanapoanza kutazama namna hii, wakasema huyu anaenda kufilisika.
Hey. Yes.
Wanapotegemea kufilisika kwako, Mungu anafanya nafasi pale pale.
Hey. Pale pale.
Wanashangaa umeinuka tena unatembea.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Wanaposema anashindwa kulipa kodi, anaenda kuaibika.
Hey. Kabisa.
Uaibike, Mungu yuko wapi?
Hapo sasa.
Uaibike, Mungu akiwa wapi?
Yuko wapi?
Mungu anayefanya uaibike ni Mungu gani?
Hapo sasa.
Sio Mungu wetu.
Sio Mungu.
Wanapotegemea wanadamu utaaibika, wanashangaa umelipa kodi na una vingine tena.
Hey, hey.
Sema amina.
Amina.
Wanaposema huyu amekaa kwenye ndoa anaenda kuachika anaenda kuachika, ndio wataona mtaani mnatembea kwa pamoja namna hii.
Kabisa. Hey. Hey, kabisa.
Naona Mungu anamfanyia mtu nafasi njema hapa.
Kabisa kabisa.
Walipotangaza kwamba dada huyo hatazaa mtoto, wao sio Mungu, Ninabadilisha yale maneno yao.
Ndio. Sio. Aha.
Waliosema hatazaa, watakukuta tumbo lipo huku.
Ndio.
Sema amina.
Hey! Mate Kisado, ongeza makofi makubwa.
Mungu wa roho hapa.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Ishara ya mvua hii sio bure.
Yes.
Kuna mahali ardhi ya mtu inaenda kuchipua baraka leo. Kuna nafasi ya mtu inaenda kuchipua hapa.
Makofi.
Ishara ya mvua hii inaonyesha, lakini mvua hii nami ninageuza mara mbili kwa adui yako, ikawe ni mvua ya moto.
Ndio. Yes.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Ndio. Ni nani?
Umelia vya kutosha, ni kweli.
Ehe.
Umelia vya kutosha, ni kweli.
Kweli.
Umeteseka, ni kweli.
Kweli.
Umekwama kwenye matope muda mrefu, ni kweli.
Kweli.
Wamekuzuia muda mrefu, ni kweli.
Kweli.
Hauoni mpenyo kutokea, ni kweli.
Ni kweli.
Nakwambia yupo mtengeneza njia, anafanya njia pasipo na njia.
Yes.
Usipoteze imani na Mungu.
Amen.
Unanisikiliza?
Amen.
Usipoteze imani na Mungu.
Amen.
Mungu amesema niite nami nitaitika.
Ndio.
Akishaitika nitakuonyesha mambo magumu na makubwa yale usiyoyaweza.
Yes. Kabisa. Amina.
Acha kuhangaika na maadui wanaokusema vibaya.
Yes.
Acha kuhangaika na maneno wanaokutukana kila siku.
Kabisa.
Wale ni wanadamu.
Ndio.
Msikilize Mungu, ana neno la baraka.
Oh my Lord.
Na kuanzia leo nenda kachipua kwa jina la Yesu.
Napokea.
Nenda kachipua kwa jina la Yesu. Nenda kachipua kwa jina la Yesu.
Napokea. Pokea.
Nisikilize, kuna mtu mwingine analia, anasema maisha magumu, vyuma vimekaza.
Ndio. Yes. Ah, yes.
Mtu mwingine analia anasema sioni pa kushika, ndugu jamaa amenitenga, kila ninakwenda nasema vibaya, kila siku ni mimi tu.
Ndio. Yes. Amen. Amen.
Ulitaka wamseme nani?
Yes. Hapo sasa.
Ulitaka wamseme nani?
Nani?
Kuna wakati Mungu akitaka kukuinua, akitaka kukufanya kwa baraka, akitaka kulikuza jina lako, anaweza kaachia watu wakakusema vibaya, anaweza kafungua midomo ya watu wakakusema kwa mabaya ya uongo ambao hujafanya.
Ndio. Yes. Amen. Kabisa. Ndio. Kabisa kabisa. Ndio.
Nisikilize, wewe nyamaza kimya. Maandiko yanasema kila jambo na wakati wake.
Nyamaza kimya. Kabisa.
Kuna wakati wa kulia, utasema vibaya utalia, lakini nakutangazia wakati wa kucheka kuna wakati wa kutawanya, hata fedha kukamata unakuta hamna, unabaki peke yako.
Ndio. Hey. Amen. Yes. Kabisa kabisa. Baki peke yako.
Shangazi ana hela, ukimwambia shangazi nina shida ya kodi ya nyumba, anakwambia nakupigia simu kesho au nipigie simu kesho, alafu ukimpigia simu apokei.
Hey. Hapokei kabisa. Yes.
Unabaki peke yako, unalia.
Oh my.
Sema amina.
Tupo hapa.
Kuna wakati Mungu akitaka kukubariki anakutenga na watu wote.
Ndio. Yes.
Wao wanahisi kama wanakutenga.
Ndio.
Nisikilize, marafiki wanapokukimbia usianze kulaumu.
Yes. Hapana.
Pengine Mungu anawafukuza kijanja ili wakuachie nafasi Mungu akubariki.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Maandiko yanasema akili za Mungu sio kama za wanadamu, na akili zake hazichunguziki.
Kabisa. Kabisa.
Mawazo anayotuwazia ni mawazo mema na ya baraka, kufanya mwisho wetu uwe ni mzuri, lakini mwanadamu anakuwazia mabaya kila siku.
Ndio. Kabisa kabisa. Kabisa. Oh my Lord.
Mwanadamu anawaza kila siku upate shida.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Acha nikwambie jambo moja.
Ndio. Yeah.
Mungu akikupitisha kwenye jaribu, akupitishi bure.
Ndio. Yes.
Mungu akikupitisha kwenye jaribu, hakupitishi bure.
Amen. Amina.
Kuna andiko linasema mimi ni Alfa tena ni Omega, wa kwanza tena wa mwisho.
Hey. Yes. Amen. Ndio. Amen.
Kumbe anapokupitisha kwenye tatizo, unapolianza lile tatizo, tegemea Mungu unaenda kumaliza naye.
Yes. Ndio. Yes.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Na Mungu anapokupitisha kwenye tatizo, kuna fungu la baraka amekuandalia mahali.
Ndio. Lipo hapo. Yes.
Kuna fungu la baraka amekuandalia mahali.
Lipo.
Mungu anapokupitisha kwenye kudharaulika, ndugu jamaa wanakudharau, wanakusema mabaya kila siku, tegemea kuna heshima iko mbali na
Ndio. Yes. Ndio. Ipo inakuja hapo.
kuna heshima iko mahali.
Inakuja.
Mungu anapokupitisha kwenye umaskini,
Yes.
fedha imekauka, hauthaminiki na watu wanaonekana bure, kuna utajiri unakuja.
Ndio. Yes. Upo.
Unisikilize, Mungu anaweza akakuangalia, fedha zako ndo zinakupa kiburi.
Ndio. Yes. Kabisa kabisa.
Fedha ndo zinakupa nini?
Kiburi.
Kiburi.
Yes.
Muda wa kumwomba Mungu hauna.
Hauna.
Kuna muda Mungu anaangalia biashara yako ndo inakupa kiburi, muda wa kumwomba Mungu hauna.
Yes. Yes. Hauna.
Umekaa na biashara na Mungu anakuhitaji wewe, anachofanya ni nini?
Ndio. Yes. Ehe.
Anaenda anaipiga ile biashara.
Yes.
Sio kwamba anaipiga biashara anakukomoa, anaipiga biashara ili urudi kwa Mungu tena.
Hapana. Yes.
Alafu kisha rudi akikuinua, maandiko yanasema utukufu wa mwisho ni mkubwa kuliko ule wa kwanza.
Umkumbuke. Yes. Kabisa kabisa.
Inaeleweka?
Amen.
Na nielewa vizuri?
Amina.
Mungu alimpitisha Ibrahim, nani? Ayubu.
Yes.
Mungu alimpitisha Ayubu kwenye mateso.
Amen.
Ayubu alikuwa na mashamba, alikuwa na majumba, alikuwa na watoto, alikuwa na kondoo na kila kitu, ana fedha nyingi sana.
Yes. Yes. Amen. Amina. Yes.
Siku moja watu wengi wanashangaa.
Ndio. Ehe.
Siku moja wana wa Mungu walikuwepo kanisani, Ayubu hakuwepo pale kanisani.
Amen. Yes.
Nisikilize.
Amen.
Ayubu 1:6 anasema ilikuwa siku hiyo wana wa Mungu hapo wameenda kujihudhurisha kwa Bwana.
Yes. Ndio. Yes.
Shetani alienda katikati yao.
Ndio.
Shetani alipoenda katikati yao, Bwana Mungu akamuuliza Shetani, we umemwona mtumishi wangu Ayubu?
Ehe. Yes.
Ina maana Ayubu alikuwa hayuko katikati ya wale walioenda pale. Ndio maana Mungu akamwambia, umemwona mtumishi wangu Ayubu?
Yes. Amen.
Akamwambia ndio, nimemwona.
Ndio.
Wewe ndio umembariki, wewe ndio umemstawisha, wewe ndio umemfungulia njia zake za baraka.
Ehe. Ndio. Ndio. Yes.
Lakini ondoa mkono wako kwake uone kama hata kukufuru.
Hey. Yes.
Mungu akaona kumbe Ayubu ana pesa, ana hivi, ndio maana nenda kamshughulikie.
Yes.
Kuna muda Mungu anaruhusu matatizo akupime kiwango chako cha imani.
Ndio. Yes.
Kumbuka, mwanafunzi ili atoke darasa moja kwenda darasa la pili anahitaji kufanya nini?
Ndio. Ehe.
Mtihani.
Yes.
Unanielewa eh?
Amen.
Mwanafunzi ili atoke darasa la tatu kwenda la nne anauhitaji mtihani. Na wewe ili Mungu akutoe kwenye uchumi wa level hii kupeleka level ya juu zaidi, anahitaji mtihani wa kukupima.
Ndio. Hey. Kabisa kabisa.
Tatizo watu wengi wanafeli kwenye mtihani hapa.
Ah.
Anaanza kulalamika, oh kila siku mimi, oh kila siku mimi.
Hey.
Ulitaka nani?
Nani tena?
Ione fursa kwenye jaribu lako unalopitia.
Kabisa.
Ukiona biashara inaharibika, muulize Mungu, una malengo gani na maisha yangu?
Hey. Hapo.
Sema amina.
Amina.
Mawazo anayokuwazia Mungu ni mazuri.
Kabisa.
Sema tena amina.
Yes, amina.
Yaweza kuwa ni mtihani tu unapita hapo.
Hey.
Ukifaulu na kufanikiwa, wewe ni milionea ajaye kwa jina la Yesu.
Yes. Makofi makubwa tena.
Wewe ni milionea ajaye kwa jina la Yesu.
Makofi makubwa.
Lakini ukifeli,
Ndio. Hey.
tegemea kukaa kwenye umaskini pale pale. Ndio maana hata shule mwanafunzi akifeli darasa la 4 hawamvushi la 5 kwa kumwonea huruma.
Yes. Kabisa kabisa.
Wanamrudisha pale pale, rudi pale pale.
Pale pale. Yes.
Inaweza kuwa kuna jaribu linakupitia, linakuvurugia imani yako.
Yes.
Leo nenda kalishinde. Ukilishinda Mungu anakupa hatua njema.
Napokea. Yes.
Umeeleweka hapo?
Amen.
Watu wengi wana roho ya kulalamika.
Amina.
Watu wengi wana roho ya kulialia.
Kabisa.
Watu wengi wana manunguniko ndani ya moyo wao.
Kabisa.
Akipitia tu kidogo, oh, kila siku mimi nasemwa sana.
Hey. Yes. Yes.
Mungu anaweza kaachilia mabaya hata ndani ya kanisa, akainuka watu kukusema vibaya.
Kabisa kabisa.
Ukasema, ha!
Hey.
Nimetoka nyumbani nikijua kanisani nitapata faraja, na kanisani pia mimi Margaret nasemwa.
Yes. Hey. Hey. Yale yale.
Bora nikakae kwangu, sitaki shida.
Eh. Yes.
Bora nikakae kwangu, sitaki matatizo.
Eh. Sitaki.
Unakimbia mtihani.
Ongeza makofi kama unaelewa mahali ulipo. Yes.
Unakimbia
Mtihani. Yes.
Sema amina.
Amina.
Hadi ndani ya kanisa adui anaweza kainua mpaka watumishi wakaanza kukusema vibaya.
Hey! Kabisa. Yes.
Bwana, unamwona yule? Kila siku yeye tu.
Yes.
Kila siku yeye tu.
Ni yeye tu.
Na alivyo mbaya, Mungu anafungua mlango.
Hey! Hey!
Yale maneno yanazunguka we, alafu yanakufikia mpaka wewe mwenyewe pa.
Hey!
Wamekusema hivi.
Yes. Ongeza makofi kama unaelewa. Hili somo unaweza lichukulia masiala. Yes.
Ukiona mahali unasemwa, kuna kitu umewazidi.
Ndio. Kabisa kabisa.
Kuna kitu wanakiona kwako ambacho wao hawana.
Kipo kabisa, hawana.
Ukiona mtu ameacha kazi ya kufanya, amegeuza maisha yako kuwa ndio kazi, anakusema, kuna kitu anakiona kwako ambacho yeye hana.
Hey! Ndio. Hey! Kipo kabisa.
Adui hawezi kuacha kazi, aanze kumsema mtu ambaye hana kitu.
Hawezi kabisa kabisa.
Ni uongo.
Ni uongo huo.
Ukiona wanakusema, kuna baraka
Hey!
From nowhere tukuseme na wewe hauna kitu. Tupoteze muda bure.
Hapo sasa.
Ha?
Yes.
Tupoteze muda bure.
Hapo sasa.
Yaani tuanze tu oh fulani.
Maneno mengi.
Tukaushe mate yetu bure.
Bure.
Una nini?
Inawezekanaje? Yes.
Ukiona adui anakusema, kuna mahali ambapo ameona umemzidi.
Ndio. Kabisa. Yes.
Nisikilize.
Ndio.
Kuna mengine maneno ukisemwa yageuze kama lotion ya kupaka usoni ili wewe uzidi kung'aa.
Kabisa kabisa.
Na hakuna adhabu kubwa kama hii. Anapokusema mabaya, hapo anashangaa wewe ndio unacheka.
Unacheka tena.
Ukipita mbele yako ndio ukipita mbele yake hivi hadi jino la mwisho linaonekana. Anajiuliza, mbona unamsema kila siku lakini anacheka?
Hey. Anacheka.
Mbona mnanga hapa anafurahi?
Anafurahi.
Kumbe niache kumnanga bwana.
Yes.
Nisikilize.
Hey.
Kuna wakati adui yako anakuwa rafiki yako.
Yes, kabisa kabisa.
Unawahi kujua hicho kitu?
Ndio. Amen.
Usiyemtegemea anaweza kukupa msaada.
Ndio. Kabisa kabisa.
Usiyemtegemea anaweza kuwa funguo ya majibu yako.
Ndio. Kabisa kabisa.
Usiyemtegemea anaweza kuwa mlango wa kukufungukia namna hii na ukapata kupenya kiurahisi.
Ndio. Yes. Kabisa kabisa.
Usiyemtegemea anaweza kaleta matumaini ndani ya maisha yako tena.
Yes. Amina.
Yule ambaye unamuona takataka, kumbuka siri ya maisha anaijua Mungu mwenyewe.
Ndio. Kabisa.
Usimdharau mtu unayemuona kwa macho hivi.
Ndio.
Kesho yake ni fumbo uijui.
Kabisa.
Kesho yake ni fumbo uijui.
Kabisa.
Anayejua kesho ni Mungu mwenyewe.
Peke yake.
Usiadaike na leo.
Ndio.
Usihubiriwe na leo.
Ndio.
Iangalie kesho yako ikoje.
Iangalie kesho yako ikoje. Yes.
Sema amina.
Amina.
Unaweza ukanidharau mimi, alafu kesho mimi ndo nikawa msaada kwako.
Ndio. Kabisa kabisa.
Mimi naweza nikakudharau wewe, kumbe kesho wewe ndo ukafundisha watoto wangu.
Hey. Ndio kabisa kabisa.
Usimdharau mtu usiyemjua, na usimkatie tamaa mtu anayemuomba Mungu.
Kabisa. Kabisa.
Siku Mungu akiyasikia maombi yake, anabadilisha story ya maisha yake pale pale.
Ndio. Pale.
Sema amina.
Amina.
Usimkatie tamaa yule mtu anayemwomba Mungu.
Kabisa.
Siku Mungu akimkumbuka akasikia maombi yake, historia yake inabadilika pale pale.
Hey. Ndio. Pale pale.
Siku moja kuna watu walikuwa wanamuona jamaa mmoja anaitwa Bartimayo kipofu.
Yes.
Ameketi kando ya njia, ni kipofu.
Amina.
Hana msaada.
Yes.
Inaeleweka?
Amen.
Hana msaada Bartimayo kipofu.
Amina.
Ameketi kando ya njia.
Yes.
Watu wanampita.
Hey.
Hata Yesu na yeye alimpita.
Ndio.
Yesu na yeye alimpita Bartimayo pa pa. Jamaa akauliza kuna nini hapa? Kuna nini?
Kuna nini?
Akasema Yesu wa Nazareti anapita hapa.
Yes.
Jamaa kunyamaza kimya, alianza kupiga makelele.
Ndio.
Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu.
Hey.
Yesu alipogeuka alimwangalia.
Ndio.
Alimwambia unataka nini?
Unataka nini?
Akasema nataka kuwa mzima nipate kuona tena.
Yes.
Nipate kuona tena.
Amina.
Yesu alimfungua macho pale pale.
Pale pale.
Historia ya Bartimayo kukaa njiani kuomba.
Hey!
Historia ya kuombaomba ikaishia pale.
Ikaishia pale.
Akapewa macho naye akaanza kujitafutia vya kwake.
Makofi makubwa yako wapi kabisa wapendwa?
Amina.
Yes.
Sieleweka mali.
Amen.
Unaweza ukamwona ni mtu hana kazi.
Ndio.
Anavaa ndala.
Yes.
Anavaa ndala.
Amina.
Anavaa nini?
Ndala.
Kumbuka, watu ambao Mungu anawainua huwa anawatoaga chini sana.
Yes. Amen. Kabisa kabisa.
Unaweza ukamwona mtu mpaka analala njaa na chakula.
Yes.
Ukaanza na kumdharau, ah, huyu naye si kitu.
Oh my God.
Si kitu.
Yes.
Wewe ndio una kitu.
Oh my God.
Sema amina.
Amen.
Kesho ya mtu ni fumbo ya Mungu.
Ni fumbo.
Kesho ya mtu ni fumbo ya Mungu.
Ni fumbo.
Aijuaye kesho ni Mungu mwenyewe.
Peke yake.
Yaweza kuwa leo unamuona si kitu hapa, lakini kesho yake ni ya baraka sana.
Hey. Kabisa kabisa. Yes.
Mnaeleweka?
Amen.
Mnaeleweka?
Amina.
Endelea kudharau watu hivyo hivyo.
Yes. Yes.
Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza 1, kuna bwana mmoja anaitwa Eli.
Amen. Yes.
Alikuwa na wake wawili.
Amen.
Mke wa kwanza anaitwa Ana, wa pili anaitwa Penina.
Amen. Amen.
Mke mdogo Penina alizaa, mke mkubwa hakuzaa.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Jamii nzima ikamdharau Ana kwamba hana kitu, kwamba Ana ni tasa hazai, Ana hawezi kubeba mimba, wakamdharau.
Yeah. Yes. Amina. Ana. Oh my Lord.
Lakini siku ilipotimia ambayo Mungu amemwandalia, siku isiyo na jina wala saa, siku ambaye hakuna aijuae, Mungu alienda kumtembelea Ana, akamkumbuka, akampa mtoto anaitwa Samueli, na yule alikuja akawa nabii mkubwa, akatawaza wafalme.
Ndiyo. Hey. Yes. Ndiyo. Yes. Kabisa kabisa.
Yeye ndo alisimika wafalme pale, nabii Samueli.
Kabisa. Yes.
Lakini nani anawafahamu watoto wa Penina walikuwa na cheo gani?
Nani hapo sasa? Yes.
Lakini yule aliyeitwa tasa alikuja kuzaa kitu kikubwa sana.
Yes. Kabisa.
Nisikilize, unaweza kawa ni mama una biashara ndogo sana, unaweza kawa ni binti, jamii nzima imekutenga.
Amen. Yes. Ndiyo. Amina.
Unaweza kawa ni mama, hata hela ya kula watoto imefungwa, hela ya kusomesha watoto imefungwa.
Yes. Kabisa kabisa. Imefungwa.
Unaanza kulalamika, mimi nafanyaje?
Oh my Lord.
Mimi nafanyaje?
Nafanyaje?
Usiende kuambia wanadamu, usiwafuate wanadamu kuwalilia, wakumweleza ni Mungu pekee.
Oh yes. Hapana. Ni Mungu peke yake.
Maandiko yanasema nikumbushe tena tuhojiane, nikumbushe, nikumbushe.
Oh yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Kitu ambacho kinakumbushwa ni kitu ambacho kilikuwepo alafu kikasahaulika, ndio unaanza kumkumbusha.
Hey! Kilikuwepo. Yes. Yes.
Mungu anaposema nikumbushe, mkumbushe Mungu, umesema sitakuwa mkia, nitakuwa kichwa.
Ndio. Hey! Kabisa.
Mbona leo mimi ni mkia?
Kabisa.
Mungu, kumbuka leo pako nifanye kwa kichwa.
Yes.
Nikumbushe, mwambie Mungu umesema sitakopa, nitakopesha.
Yes. Ndio. Ndio.
Mbona leo nina madeni?
Mbona nikumbuke.
Nikumbuke Mungu,
Yes. Oh, nikumbuke.
nikumbuke. Na Mungu anakukumbuka, anaubariki mwisho wako.
Yes. Kabisa kabisa.
Mungu asipojenga baraka zako, anayejenga anafanya kazi bure.
Ndio. Kabisa kabisa.
Mungu asipokuinua, anayekuinua anafanya bure.
Ndio. Kabisa kabisa.
Mwanadamu akikuinua, tegemea atakufikisha juu, atakuachia, atakubwaga uanguke vibaya.
Ndio. Yes. Kabisa kabisa.
Mwanadamu akikuinua, ataanza kukusema bila mimi asingefika pale.
Ndio. Hey! Asingefika hapo.
Mwanadamu akikuinua, ataanza maneno, unaona lile wigi ni mimi nimelinunua.
Ndio. Hey! Ndio. Mimi hapa.
Mwanadamu akikuinua, ataanza kukusengenya, unaona ile gauni alikuwa hana hela, mimi ndo nimemshonea.
Hey! Ndio. Hey, hey. Mimi hapa.
Lakini Mungu akikuinua, hana mtu wa kwenda kukaa naye vikao, hana mtu wa kukaa naye vikao, hana mtu wa kuongea naye, hana mtu wa kumsimulia, hana mtu wa kutoa siri zako.
Yes. Kabisa kabisa. Amina. Ndio. Hey. Yes.
Maandiko anasema nyie msalipo ingieni kwenye chumba cha ndani, fungeni milango, na Baba yenu aonaye sirini atawajaza.
Ndio. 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 Hey.
Nami naomba Mungu akujaze baraka kwa jina la Yesu.
Amina. Ay, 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 ay.
Ile mioyo ya watu iliyovunjika kwa uchumi kutikisika, leo Mungu akujaze uchumi mzuri.
Yote. Hey. Chapa, chapa, chapa.
Na Mungu akikupa hakuna kukunyang'anya.
Amina.
Lakini mwanadamu akikupa simu, unaweza kugombana naye kesho akakwambia nipe simu yangu, na akakunyang'anya kweli.
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Mwanadamu anaweza akakupa nyumba, kesho mkigombana ataichukua tena.
Hey. Kabisa.
Lakini Mungu akikupa, amekupa ni vya kwako.
Hey. Amekupa ni vya kwangu.
Sema tena amina.
Amen.
Ninaongea na mama mmoja ambaye ameona maisha yake yamekuwa ni magumu.
Yes.
Nakwambia bado yapo matumaini.
Yapo.
Ijapokuwa unaona maisha yamekauka, lakini Mungu anaenda kufanya jambo.
Ndio.
Na lile jambo halitakushangaza wewe peke yako, likashangaza na mtaa mzima kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Amina. Ay, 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 ay.
Yes. Mtaa mzima wataanza kuulizana, imekuwaje huyu ameinuka?
Ndio. Imekuwaje?
Imekuwaje huyu amebarikiwa?
Imekuwaje?
Imekuwaje huyu yuko juu?
Ay, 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 ay.
Imekuwaje huyu ana hela?
Ndio.
Imekuwaje huyu ana kazi?
Imekuwaje?
Imekuwaje huyu ana biashara nzuri?
Hey.
Sema amina.
Amen.
Wanapokukatia tamaa, Mungu anaenda kukuinua. Inuka mahali ulipo.
Amina.
Inuka mahali ulipo. Unaweza.
Yes.
Unaweza. Yes. Unaweza. Unaweza. Imba unaweza. Unaweza. Unaweza kuponya kwa sauti.
Nirejeshe Yawe, nirejeshe Furaha ya wokovu. Yesu, Yesu, nafsi yangu nakutamani. Oh, nirejeshe, nirejeshe furaha ya wokovu. Bwana Yesu, nafsi yangu yakutamani. Inua mikono yako juu, nirejeshe Bwana, nirejeshe, nirejeshe furaha ya wokovu. Yesu, nafsi yangu yakutamani. Pale nilipokosa furaha, Yesu, nirejeshe furaha yako Bwana, nirejeshe furaha ya wokovu. Yesu, nafsi yangu yakutamani. Nilipodharaulika, Yesu, nirejeshe furaha ya wokovu wako. Nirejeshe furaha ya wokovu. Yesu, nafsi yangu yakutamani. Pale nilipokataliwa, nirejeshe, nirejeshe Bwana, nirejeshe. Nirejeshe furaha ya wokovu. Yesu, nafsi yangu yakutamani. Uchumi uliponiumiza, nirejeshe Bwana, nirejeshe. Nirejeshe Bwana furaha ya wokovu. Ndio Bwana Yesu, nafsi yangu yakutamani. Umeifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, umeifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, mamlaka na nguvu ninayo ya kufanya lolote utakalo. Mamlaka na nguvu ninayo ya kufanya lolote utakalo, maana Yesu yupo ndani ya, maana Yesu yupo anatenda Nitasema ndio, twende. Nitasema ndio. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Yesu. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio. Ndio. Ndio Yesu. Yesu. Ndio. Ndio Yesu. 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 Tena. Yesu. Ndio. Yesu. Nitasema ndio. Nitasema ndio. Nitasema ndio. Kupata baraka. Nitasema ndio. Mbele zako Bwana. Nitasema ndio. Ndio Yesu. Yesu. Ndio Yesu. Ufalme giza unaondoka. Mapepo yanakimbia. Majini yanatawanyika. Uchawi unaharibika. Madhabahu zinavunjika. Ndio Bwana, ndio Bwana. Come out, come out. Come out. Fire. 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 Nitasema ndio. Nitasema ndio. Kubarikiwa. Nitasema ndio. Bwana. Nitasema ndio. Tena hapo chini. Nitasema ndio. Nitasema ndio. Nitasema. Nitasema ndio. Nitasema. Nitasema ndio. Tena. Nitasema ndio. Subiri. Roho ya kuumaumwa kila siku siku. Nani mama yake? Kwa sababu naona kila siku kanaumwaumwa. Mama yake yuko wapi? Ndio huyo hapa chini. Mnamfahamu? Wanaumwaumwa sana sana, eh?
Ndio.
Sawa kabisa. Roho ya magonjwa inapotea sasa hivi na wanapona.
Yes.
Wanapona, wanapona, wanapona. Ule mzizi wa magonjwa, ule mzizi wa magonjwa Kauka, sasa hivi.
Yes. Unakatwa. Kauka. Yes.
Nitasema ndio.
Yes.
Nitasema ndio. Nitasema ndio. Nitasema ndio. Nitasema. Nitasema ndio. Nitasema. Nitasema ndio. Bwana. Nitasema Yesu, naomba nitembelee.
Naomba nitembelee. Yesu, naomba nitembelee. Imba kwa sauti. Yesu, naomba nitembelee. Sema Yesu. Yesu, naomba nitembelee. Yesu, naomba nitembelee. Yesu, Yesu, mzizi wa kila mama wa mateso. Yesu, Yesu, naomba nitembelee. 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 Yesu, Yesu, naomba nitembelee. Yesu, Yesu, naomba nitembelee. Yesu, Yesu, naomba nitembelee. Yesu, Yesu, naomba nitembelee. Kwenye kazi yangu. Yesu, naomba nitembelee. Yesu, Yesu, naomba nitembelee. Yesu, Yesu, naomba nitembelee. Yesu, Yesu, magonjwa sasa hivi. Miguu inapona, miguu inapona, miguu inapona. Miguu inapona. Miguu inapona. Yesu, Yesu, naomba nitembelee. Biashara zinainuka. Yesu, naomba nitembelee. Maisha yanabadilika. Yesu, naomba nitembelee. Yesu, Yesu, naomba nitembelee. Kwa viwango vya juu. Yesu, naomba nitembelee. Wachia huyu. Yesu, naomba sasa hivi. Yesu, Yesu, naomba nitembelee. Yesu, Yesu, naomba nitembelee. Yesu, Yesu, naomba nitembelee. Bwana Yesu, naomba nitembelee. Niko hapa. Yesu, naomba nitembelee. Yesu, naomba nitembelee. Yesu, Yesu, naomba nitembelee. Niko hapa, Yesu usinipite. Niko hapa, Yesu usinipite. Niko hapa, Yesu usinipite. Niko hapa, Yesu, Yesu, paza sauti yako. Niko hapa, Yesu, Yesu usinipite. Njoo, njoo, njoo hapa. Yes, naomba kitambaa changu. Naona kuna ufalme wa giza unaondoka hapa. Ndio. Wakati nasema niko hapa, Yesu nipite, Yesu ananiambia maisha yako unalala kwenye kaburi la mtu mmoja anaitwa Zainabu na liko Tanga. Wewe ni wa Tanga?
Ndio.
Ni wa Tanga?
Ndio.
Uliwahi kuniona?
Hapana.
Mimi nakuona huko Tanga. Wakati naomba hapa Yesu usinipite, Yesu ananirusha hapa, naona makaburi ya Tanga. Kaburi moja limeandikwa Zainabu. Unamfahamu mtu huyu?
Zainabu ni bibi yangu.
Ni bibi yake.
Kanisa, chapa makofi, chapa makofi kanisa.
Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu.
Niko hapa, Yesu usinipite. Niko hapa, Yesu usinipite. Niko hapa. Zainabu, ondoka ndani yake. Niko Zainabu, chomoka Zainabu. Yesu usinipite. Niko hapa. Yesu, Yesu usinipite. Niko hapa. Yesu usinipite. Niko hapa. Yesu, Yesu usinipite. Nataka nisome mwingine wa mwisho hapa.
Tayari.
Nisome.
Somo baba.
Zainabu, wewe ni marehemu. Unakaa ndani ya binti huyo kufanya nini? Unakaa ndani ya binti huyo kufanya nini?
Yes.
Waka moto.
Waka moto.
Waka moto.
Waka moto.
Waka moto.
Waka moto.
Zainabu.
Hey.
Waka moto.
Waka moto.
Zainabu.
Zainabu.
Waka moto.
Waka moto.
Zainabu.
Waka moto.
Waka moto.
Waka moto.
Wewe mzimu.
Hey.
Pokea moto kwa jina la Yesu. Pokea moto kwa damu ya Yesu. Anga la Tanga. Msimwekee maneno kamng'oa meno. Shika hivi mic. Anga la Tanga linakufa, mlaze hapa. Njoo mama, njoo, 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 njoo.
Tayari.
Njoo hapa. Njoo. Njoo. Wakati ninaongea hapa, naziona sura zako kama saba zimevalishwa sura saba na zinabadilika badilika zile sura. Hebu nikazie macho mimi niangalie. Niangalie. Macho yangu yanatoa miale ya moto. Miale ya moto. Miale ya moto. Miale ya moto.
Yes.
Miale ya moto.
Inawaka.
Inakuchoma. Sasa hivi.
Mpaka kwenye miguu.
Unawaka moto.
Unawaka.
Unawaka moto.
Unawaka moto.
Ile roho ya kichawi mliovalisha. Sasa hivi.
Yes.
Kamata mwinue.
Inawaka moto.
Mwinue.
Inawaka moto.
Nataka nivue masura ya kichawi.
Yes.
Sogeza karibu, sogeza, sogeza, sogeza. Vuka kwa damu ya Yesu. Vuka, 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 vuka. Anabaki kwa salama sasa hivi. Chomoka. Mlaza chini hapa. Inua mikono yako juu. Nani amekuja kupokea? Nitasema ndio.